Na karama ya uponyaji. Bwana Yesu ni moto. Ondokeni magonjwa, lazima kwa Bwana Yesu yaondoke. Mambo ya kuambia unaponywa, leta 2000 20,000 uje kesho, hiyo sio karama ya Mungu. So umejua anaponya bure. Takatifu Mungu uketie mahali pa juu, Mungu wa miungu, nakushukuru kwa ibada njema ya leo, siku ya saba ya uumbaji wako. Nakubariki na kushangilia Mungu, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye ushindi, wewe ndiye ulituumba na wewe ndiye tunayepaswa kuabudu kama Mungu. Wengine wote si Mungu, ni takataka, na sisi tunasema mbele zako. Nakushukuru kwa kila mmoja. Naomba neema yako na upako wako endelee kufanya kazi, endelee kuwainua watoto wako, endelee kuwajenga kila eneo katika jina la Yesu. Nikiendelea kuharibu, nikifunga kila ibada za miungu za majini mahali popote zinazotumia jina lako kwenda na uchawi na kiganga, kimya na ziharibu zote kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu ung'ae, sifa na utukufu kurudie wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Jumapili ya kwanza hii, si ndio? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Mathayo 15 mstari wa 10 mpaka wa 20. Alafu nitasoma Mathayo hiyo hiyo 15 mstari wa 8 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa cha somo ni upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kama mtu wewe huoni au hujui habari ya Mungu, ina maana unatumbukia shimoni. Na haya Mwenyezi Mungu alikwisha kuyaona kupitia mwanawe Yesu Kristo kipindi kile. Haleluya. Akasema kuhusu habari ya upofu. Habari ya upofu naongelea si habari ya mwili. Kibinadamu kipofu asipoona anapapasa, ajue anapoenda anapotea. Na kiroho ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Yesu hapa alikuwa na maana yale ambayo yalikuwa yanahubiriwa mabaya, watu wakayapokea, ndio roho zao zinakula, zinawafanya kuwa najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile kiroho ukifundishwa uongo, roho yako imekula najisi. Kwa hiyo na wewe ukila najisi unakuwa najisi. Mimi hapa nikifundisha uongo ukaufuata, umekula najisi. Kwa hiyo hata maisha yako, kufunguliwa kwako, kuombewa kwako bado kutakuwa najisi. Vingine si uchawi, vingine ni kufuata uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unakaa kanisani unaimba na kuomba, lakini madhabahu ina unajisi. Haleluya. Anasema si kiingiacho, yani kinacho ndio kunaitwa kinachotoka. Alikuwa anamaanisha kinachohubiriwa kibaya, wewe unapokipokea umekula najisi, umekuwa najisi. Roho yako ikishakuwa najisi na maisha yako yatakuwa najisi. Unaweza kuona una mikosi, unaweza kuona una balaa, lakini hujui kiko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema kuhusu Biblia hii, watawadanganya wengi. Haleluya. Lakini tuna neema. Haleluya. Tunapojua ukweli ataondoa hiyo najisi, pia tutakwenda kuwa vizuri zaidi. Yawezekana unalia sana kwa sababu kwa kujua na kutokujua, na wewe unampenda Mwenyezi Mungu sana, lakini umelishwa najisi, utakuwa najisi. Na najisi inapunguza spidi au kuharibu hata mfumo wa baraka alizokupangia Mungu. Yamkini Mungu anataka labda uwe na magorofa manne, matano, uwe na makampuni, utakuwa najisi. Na unapokuwa najisi, hawa jamaa katika mfalme wa Freemason na wachawi ndio wanachukua wao. Basi ndio maana ukuta watu wengi wamekauka. Hapa hakuna kukauka. Sawa sawa. Utaomba, utakanyaga sana, lakini uko najisini, unaabudu sanamu najisini. Ametoa ushuhuda, nimebatizwa tu. Mambo kama alibatizwa na najisi, kwa nini asiwe najisi? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudi. Upofu unaharibu watu. Nitaendelea kusoma, nilitafsiri kidogo. Anasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Mafarisayo kwa Kiswahili ni watumishi, ni wahubiri. Hiyo ni lugha ya Kiyahudi. Ni sawasawa shalumu, huwezi badilisha kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kichaga, kwa Kimasai, kwa Kiarabu. Shalom, shalom, Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mafarisayo wakakasirika kwa ajili ya neno lile, Wanafunzi wake Yesu wanamwambia, kwa nini wakasirike? Ina maana hawa wahubiri walikuwa wanatia watu unajisi, na wanafunzi wa Yesu na wenyewe wameandaliwa kuwahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ni mwalimu wa wahubiri na wahubiri. Haleluya. Hawajui kitu hawa. Lakini sasa si kujua kitu, kuna ambao wamewekwa na shetani kuhakikisha upofu unaharibu wanadamu. Maana Mungu yeye si kipofu. Sasa shetani anajua wanadamu wakimjua Mungu siwaoni tena wala siwapati. Nifanyaje? Niwaekee unajisi. Katika injili hii hii, iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, yuko najisi, yuko nabii najisi, yuko mtume najisi, yuko mwimbaji najisi, atamwingilia hivyo na wewe utapata unajisi pasipo kujua na kutokujua. Hata mimi niliwekewa unajisi. Ndio maana unalogwa. Hatakiwi mtu aliye na Bwana Yesu analogwa. Lakini najisi milango ipo, lazima alogwe. Unabaki nasimama na Luka, nasimama na Mathayo, nasimama na Zaburi, wakati una nuksi najisi. Tuambiane ukweli. Unajua msema kweli ni mpenzi wa nani? Siwezi kuambia naelekea mbinguni. Mbinguni na unajisi ya kikombe. Shuka huko, utabaki huko. Badilika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya kazi hata ya Mungu, unasema ni ya Mungu, lakini yuko Mungu najisi. Kwa mali zako na vitu vyako, badala ya kusimama vinanajisika. Vinafanyaje? Vipi? Katika ulimwengu wa roho nitakufundisha, maana hata kuna baraka za watu hapa zimekuwa kipofu, hazikuoni. Baraka zina macho, zinajua mimi natakiwa niende kwa Mama Teresia, ziende kwa Mama Joshua, haziji, zimekuwa kipofu. Haleluya. Nimesema mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akafanya mipango yake, nitaendelea kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yesu sasa anasema tena kwa ubabe. Kwa nini? Hata kama wamekasirika lazima yang'olewe. Hata kama watakasirika wahubiri wanaofundisha uongo, lazima hayo mambo yatoke ndani yenu, mkapate kuwa watakatifu, mkapate kuwa baraka, si kuteseka tena. Kwa hiyo injili hii ninayokufundisha, ninayokueleza, usifikiri kwamba Mafarisayo watafurahi. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu shimoni unatoka huko unakuwa mwenye nuru sasa, halafu anabaki mwenyewe. Haleluya! Tunaenda na Bwana Yesu. Si Yesu mtamuona wapi wakati kuna najisi? Yesu alikuwa na Mafarisayo, si wahubiri hawa? Alikuwa anaingia kanisani, si hawa? Mafarisayo wabaya wakamtesa Yesu. Wewe unachangisha pesa umtukani Yesu wewe. Wewe unaombea watu kwa kuchaji watu pesa, una najisi kubwa kabisa mbele ya Mungu na wanadamu. Umelaniwa wewe. Lazima nikwambie. Waumini wao watasema pastor kachukia. Hata kwa Yesu walisema wamekasirika, wakasirike, lakini kila pando litang'olewa. Amekuumba Mungu. Mimi sijatumwa na mama yangu, sijatumwa na rafiki, ni yeye anayejua. Mimi sina ubaguzi. Ni kweli kweli kweli, sitaki najisi. Hata utatoa fungu lako la kumi, ni mwaminifu umefunga, lakini una najisi, madhabahu ina najisi, hakuna chochote tena. Badala yake wewe ambaye ndani yako unajua unampenda Mungu, inakuwaga hivi, palipo na najisi unampenda Mungu, unampenda Mungu kabisa, yaani wewe ndio unakaushwaga kweli hapo. Nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilimpenda Mungu, yaani habari ya Mungu uniambie. Yeah!
Nakwambia ni mwaminifu kwa Mungu wa kila kitu. Nalala kanisa, nisisikie bora nilale njaa. Wewe ndio nilikauka kama wewe au mwingine au anayesikiliza. Message imeingia. Imedeliver. Vingine utatubu, Bwana nimekosa, nimekosa nini? Ujui najisi. Yesu akasema lazima ling'olewe. Ninapokuambia injili ya kweli, kuna pando Mungu anapanda ndani yako. Unapoelezwa injili ya uongo, kuna pando baya linapandwa. Ndio maana mtu katika maisha yake hapa ulimwenguni anakuwa mbaya, kwa sababu kwenye ulimwengu wamepandiwa mabaya. Yamkini unaweza ukawa unaota vitu vibaya, wamepanda usiku, wamepanda mchana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa kwa Bwana Yesu watapanda vipandiki, nasema juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Hey, utaoga hata na chumvi na magadi, hakuna kitu. Hii haitoki, hii ni damu ya Yesu na kubadilika njia, twende namna hii. Haleluya. Si unifuate mimi kwenye pikipiki yangu au baskeli yangu hapo. Haleluya. Sikiliza neno litakupeleka. Neno huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka mwelewe, neno limekuwa likibadilishwa. Linapokuwa limebadilishwa ni tayari Mungu umebadilishiwa. Kuna michango umeshabadilishiwa Mungu. Wewe unasema asiyebadilika ni nani huyo? Anadai watu pesa. Anakanyagia watu pesa zao chini. Asiyebadilika litang'olewa katika jina la Yesu. Watu wanampenda sana Yesu. Amenituma habari njema, rejeni kwake, msikate tamaa. Hata kipindi kile alipingwa hivi, itaendelea, lakini don't care, twende mbele. Hapa muda mfupi hapatoshi. Leo hivi, subiri wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Naona mambo mazuri. Kuna watu hata vitu vimewakataa, kwa neno hili vitawakubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kila pando litang'olewa. Akasema waacheni hao ni viongozi wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Anayekuchangisha pesa, Biblia inasema hivi, nimekupa bure, toa. Ina maana asome Biblia na yeye akaelewa. Kwa hiyo yeye ametumbukia shimo na wewe umeingia shimo, nani atamtoa mwenzake? Kichaka mmekielewa? Kiroho watu wako kwenye mashimo wengi hapa. Ui, najitahidi biashara yangu nitoke. Kipofu mwenyewe yuko kwenye shimo. Yesu akasema achani nao, vipofu hawaoni. Na wengine si kwamba hawaoni, wameandaliwa na shetani kuwa vipofu ili kufanya kazi ya shetani. Sasa hao tutapambana nao katika ulimwengu wa roho na kupambana kwa injili kama hivi. Unajua kila mtu anapenda kweli jamani, lakini sasa unajua hata matapeli kabla hawajakuwahi wanakaaga kikao wa kuchongea plani watakufiksi. Yesu ameziona fiksi zote walizoziandaa hapa duniani. Niambie Hebron, twende sasa ukafanye kazi yangu. Kufa na kupona, siogopi sijui nini. Oh, injili inayohubiri mimi ni ya kufa na kupona. Bahati mbaya sifi, ni kutaendelea tu kukunyanyua. Wachawi ndio wanastawi. Kwa nini? Kanisa sasa limekuwa sasa la kipofu la nini? Ukienda na kipofu unaona kuwaje? Utaingia misa ya kwanza ya kipofu, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kinini? Kwa nini usiwe kipofu? Unaambiwa uende na neema ya kipofu. Baba yetu uliye mbinguni wa kipofu. Jamani, mbona mwanyamaza? Tiba eh? Biblia inasema mtumishi wangu nimekutuma, usijiulize vipi wala vipi. Sasa watumishi wengi wamejiita vipofu, hawajui njia.
Na mimi njia ninayokufundisha ambayo ni kweli, unapoikamata katika ulimwengu wa roho, ndio umekamata njia ya kwenda mbinguni. Sasa ukiwa umefundisha uongo katika ulimwengu wa roho, wewe ni kipofu. Unaambiwa ukifa tutakuzika, tutakuombea. Wewe ni kipofu. Elewa Mungu sasa, Mungu sio wa mzoga. Kama wewe mwanadamu unavyoona mzoga unavonuka hivi, Mungu ni zaidi. Mungu anachukia dhambi. Unajua ukifanya dhambi unanuka. Unafanyaje? Yaani unanuka vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kama ulikuwa hujui, kuliko hata mzoga. Hataki hata hivi. Hata jicho lake linasogea mbali liangalie. Vipi jamani? Si, baba nakuja mbele zako, naanza na kitabu cha kwanza. Injili itakuwa sasa ni kurekodi, ni nini? Ni kupangilia tu hewa. Unabadilishiwa Mungu, sijui wa sanamu, umeshabadilishiwa Mungu. Mungu yeye si mbao. Haya, Mungu amemtuma mwanaye Yesu kupitia Yohana, kalete ubatizo, kabatizwe kwa maji mengi yanayotembea, si ndio? Haya, leo wanajenga kisimani kanisani. Hivi kwa nini wanabadilisha? Mmeshabadilishiwa Mungu. Haya, utaenda na mtoni kwenye maji mengi, hivyo hivyo matapeli wanabadilisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na la Nabii Hebron hapo. Wewe kipofu wewe. Bado kuna mambo ya ajabu. Sadaka inaitwa ugali siku hizi, si sadaka. Mara wengine wanaita tunda. Wameshabadilisha Mungu, wewe hauelewi. Sasa baba, mbona sadaka zangu hazineni? Ni wapi? Umeanza kuelewa. My friend, utamaliza miguu yako kwenda makanisani mpaka yatatoboka, lakini uende kwenye manajisi. Angalia mahali ambapo yuko Mungu, ambayo hayupo, funga, sema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukiita uone Mungu anajibu. Ukilia tu Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitume wa vipofu, kuna wainjilisti, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna mashemasi. Hivyo hivyo. Sasa pasta akishakuwa kipofu na wewe umekuwa jinsi alivyokuwa na ndivyo ndio maana yake hiyo. Sasa wako wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Wako waliojiingiza Freemason, lakini wako wengine wamejiingiza kwa kujua na kuto kujua, kwa sababu hawalijui neno. Na hiyo hamna kujitetea siku ile. Ndio maana Yesu anakuambia niliponya, nilifanya, ni hata shetani anaponya anakuambia kwenda huko, sikujui tena, utawashwa kofi. Kama mjui Yesu ni mbabe, ninaamini kabisa wengi mtafika na nawaombea. Utaona watu wanapopigwa. Sasa hivi tunaambiana okoka, njoo njoo kwa Yesu. Wengine wanakuambiaje? Woi woi, unaokoka nini hapa? Alafu wanaenda na Biblia kanisani Jumapili. Najisi. Ukristo bila wokovu hakuna kitu. Lakini shetani anaandaa mbinu zake ili kazi yake yeye anatumia wanadamu na Mungu anatumia vile vile. Waliomkubali Mungu wataendelea kusema kweli. Na wengine sasa wanang'ang'ania Biblia lakini ni majini. Yanaona wewe unaitwa fulani, unasema haleluya haleluya. Bila 200,000 utafunguliwa. Kipofu huyo mwambie akukome na hela zako. Wewe unakuja kanisani hapa, sio umekuja kula neno? Utaambiwa kuna chapati na upako. Wewe kakwambia nani? Sijui ugali au keki au pilau, kakwambia nani ya ajabu? Kula neno likalishe roho yako. Lakini kama neno amebadilishwa ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaweza ukasikia unaambiwa lishike sana neno hilo, au sio na kulitendea. Wanasema Yesu ameondoka, kwa hiyo sasa mimi mchungaji ndiye Yesu. Hivi mtaponea wapi? Na watu wanampenda Yesu. Wengine hakuna kusifu, hairuhusiwi hapa. Hatusifu sisi. Hamshtuki tu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wengine kuita wenzao ni mizimu wote. Mizimu jamani, majitu yaliyokufa. Unajua kuna wachungaji wanaenda kutambikiwa na mizimu, ndio babu anamwambia nenda kahubiri. Sasa mzimu anaweza kuhubiri? Hana uhusiano na Mungu. Katika ulimwengu wa roho, baada ya shetani, ufalme wa pili wenye nguvu ni mizimu. Shetani nimemtandika, mizimu ni takataka. Ndio maana hata mzimu, mchawi akitaka kuloga lazima aende kuomba ruhusa kwa mzimu. Ndio unasikia leta bata, ni mzimu napewa, maana mizimu ina tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mizimu inashikilia watu kweli. Na dini ya mama yangu na baba yako. Wewe nani kakwambia? Mimi nifikiri ungesema ni Yesu. Jamani vipi? Dini ya familia. Mimi nifikiri unasema ya nani? Anasema wacheni hao ni viongozi vipofu. Utawajuaje? Kwa matendo? Ni kwenye redio Biblia inasema hivi, nimekupa bure, toa. Kwa jina la Yesu unayelipia kipindi cha redio, wa kwanza, watatu, wanne wenye vierere, Bwana atawajaza. Hakuna kitu. Imekuwa ni burudani siku hizi, kama unaenda kusikiliza tu the comment. Nataka upate baraka zako na vitu vyako. Madhara yake humjui Mungu. Kaniambia Yesu, nenda ueleze. Nilipokuwa nimekaa kwenye kiti, akapita katikati hapa, akawa ananiambia habari fulani. Nilishangaa sana. Ananiambia haya wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisemaga kitu natakaga nikielezee, kielezekeke mtu akishibe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalize bwana. Kipofu ni roho. Na ukiwa na roho ya upofu utaki kuona. Kimwili unatembea. Wewe unafikiri inakuwaje mtu anasema Yesu nakupenda sana, lakini saa ya kumshuhudia okoka anakuambia ngoja nifikiri fikiri. Mi bado bana. Mimi yaani huyu amekamata njia ya kwenda kwenye shimo kabisa, na mwili kwenye shimo, kwa inabidi aombewe. Maana wote tumetoka kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa tu watoto wadogo, Yesu aliwekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kwenda kubarikiwa. Wakati Yesu mwenyewe ndiye njia ya uzima wa milele. Nifuateni mimi nilivyofanya. Ndio maana tunalogeka. Tungebarikiwa mapema. Mimi nawaambia watoto wanawekwa wakfu zaidi, hawalogwagi. Ina maana yale Mungu aliyomtakia katika maisha yake yanawekwa wakfu na kuwekewa ulinzi, atatimia. Sasa una miaka 70 hujawahi kuwekwa wakfu. Wamekushambulia wangapi? Kwa nini nimeumbwa? Kwa nini nimezaliwa? Hapana. Tena ukiona unaumia sana ujue ndio wamekulamba sana, wamekuibia vitu vyako sana. Maana nafsi inajua nimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo mwachie Mwenyezi Mungu na neno lake atakwenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Kuna injili ya moyoni anayotaka mwanadamu ndio ya moyoni. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hata nyie bado hamjui? Kwa sababu walimwambia wanafunzi wake, walimwambia wamekasiri. Lakini Yesu ni mwalimu mzuri, akawa anawafundisha hata nyie hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za kiroho. Kile ambacho kinatoka moyoni, yani akili zake, injili ya akili, injili ya matamanio yake, injili ya mapokeo. Unapoila inakupa unajisi. Hapo ndio shida. Inatakiwa mtu ukija kanisani ni baraka, ni furaha, ni ushindi, unashinda, unapita. Sasa hivi watu wamebaki kukariri Biblia, sijui Isaya, sijui Yakobo, nitapita juu ya milima. Mimi nakwambia milima wala uvukagi ng'o. Au vipi jamani? Yeremia, wamesema wakipigana na mimi hawataniweza, wanakuweza full. Mimi nilipokutana na hii habari nisahau.
Kwa sababu nilikuwa nuru. Tena nina ushuhuda, wako waliojipanga mpaka kimwili, lakini napitaga tu, nafanyaje? Na mimi nataka hivyo, sio kwamba vitakuja, vitakuja, watapiga kelele, hakikugusagi ngondo tena, roho inawauma. Na wewe nataka roho ikawaume wanaoshindana na wewe, kwa sababu ukishakuwa unaona ha, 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 na vitu vitakuona. Lakini sasa na katika ukishakuwa kipofu, shetani anafanya uharibifu, anaiba nyota, anaiba macho, anaiba vitu, anaharibu hata vitu vya rohoni. Yamkini labda ulikuwa uwe labda mbunge, haitokei. Yule ubunge wako anapewa mwingine alienda kulala makaburini huko. Nawaambia, ndio maana tunakuwa tuna viongozi wa ajabu ajabu, wale wanaotumia nguvu za giza wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini nawaambia Tanzania hii ni Eden, Mungu ameichagua. Niliwaambia toka miaka yote mlikuwa mnasikia vipindi mbalimbali, ni taifa linakwenda kufuatwa na mataifa yote, kumfuata Yesu, hata kusaidiwa hapa. Najiona maskini. Hii nchi ina mambo yake na kusudi la Mwenyezi Mungu, na ameisafisha na anaendelea kuisafisha. Ni Eden. Wewe unafikiri Eden inaanzwaje? Na unafikiri shetani anapenda Tanzania iwe Eden? Aha, itakuwa tu wakubali wakatae. Mimi kuleta taarifa tu nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Wala ipingiki. Wakasema kipindi fulani, mimi si mwanasiasa. Oh, mtu fulani anakuwa rais, sijui yule sijui yule. Jamani, uongo. Sasa vipofu unaona vipofu walivyo. Bado hawezi kupima ukaachana na vipofu hata waoni. Unajua unafiki ni mbaya. Mwenye akili na ikaja habari ya vikombe hapa. Ukisoma neno Biblia inasema nimekupa bure toa. Akasema Mungu ameniambia shilingi 500 tu. Uongo? Haya, wakaanza na vipofu na majoo, wakaanza kwenda. Sasa mimi nasoma Biblia naelewa. Inasema ni bu. Sasa kipofu wakienda na wakatangulia wakatenda mabarabara, hata na viongozi wakawafuata nyuma, kwa sababu wameingia shimoni, wanapeleka watu shimoni. Hapana. Simama, sema ukweli. Wengine wajui. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafanya kazi sana ya kuvuna roho za watu. Utajuaje? Si kwa jina matendo yake. Ziko huduma pia katika tano. Bwana Yesu asifiwe. Ziko za vipofu. Mtume ni kipofu, askofu kipofu, nabii kipofu, mwinjilisti kipofu, pasta mpofu, na wengine wote kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na iko ya Mungu, mtume, nabii, mwinjilisti wote ni nuru, si vipofu, ambao si manajisi. Sasa najisi yamejaa sana katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wamekupofusha. Cha kwanza shetani anachokifanya, anakusomea ramani. Nitaimwingiliaje yule pale? Bwana Yesu asifiwe. Likaletwa neno la uongo. Cha kwanza limechanganywa. Unasoma Biblia lakini kuna uongo. Tayari umepotezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukategwa kama samaki katika ulimwengu wa roho. Kitu kilichotegwa kinatoka jamani. Mwahi kuona panya akiwa kwenye mtego? Au chupa au mende ataruka turu turu ato. Ni kiroho inafanya hivyo. Lakini nakutia moyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishafanywa kipofu hata maono uoni. Lakini pia unaweza kuona maono ya vipofu ya giza giza. Haleluya. Ndio maana watu wengi sana nakwambia, mimi nitakuwa tajiri sana. Amna mpaka anazikwa. Mimi lazima niwe dokta. Mimi wameshakufanya kipofu na elimu yako hiyo. Mimi acha bwana. Acha bwana. Pesa zilikuwa zinanitembelea. Kwa nini hazikutembelei tena? Zimeshakuwa kipofu, hazikuo, zinachukuliwa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijui mnanielewa. Tutapita kwenye maombi zaidi. Haleluya.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, sikiliza, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia, haya, pastor ana shida ya pesa, Bwana Yesu asifiwe. Yeye kaambiwa mfuate Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wakabuni kikapu cha mama mchungaji. Mama anakuja pale, wangapi wanakuja? Haleluya, shangilia wenye vierere, utabarikiwa, piga makofi basi. Nyamaza. Wewe umeshamtolea Mungu sadaka. Si mbaya kumbariki mtumishi, maana unapombariki kuna neema na kuna baraka. Lakini sasa imekuwa ni kujinadi matatizo. Kujinadi nini? Kama yeye ana matatizo atakusaidia nini? My friend, mimi sitakaa nikope mahali. Kila siku mtazipata noti na nyie mtazipata tu, na maisha yenu yatabarikiwa tu. Na ole wake anayekushambulia, hata anayekusomea ramani, mimi na yeye, hata kama niko Ulaya, mimi na kwenye ulimwengu wa roho nakujua. Nakujua. Na mimi sio kipofu, ninawaona ile mbaya na ninawapa zao haswa. Unajua mkishakuwa kipofu, kuna maombi ya kipofu, kuna semina ya kipofu. Mnaenda mnaomba, unaomba, na pia adui yuko hapa. Una maana kuta mtu ameomba, amechoka, ndio hali mbaya. Wewe adui yuko pale, napiga kwa jina la Yesu, moto moto moto. Anakuangalia, ukishamaliza anakupiga hii paralyze. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hayapo. Unajua lazima uone unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Naombea nyumba yangu, ninapiga dua na Yesu nyumba yangu, ninarusha moto. Wapi? Yuko hapa chini ya mguu wako. Akimaliza na ndoo unafukuzwa baba huyo. Jamani, nimetoka kwenye maombi. Unaenda kwenye maombi. Wewe una roho ya kumpenda Mungu, lakini madhabahu ina roho nyingine. Unaleta shida zako zinasikiliza. Kumbe unapoleta matatizo yako kama mtumishi yeye ni kipofu, ile roho inasikiliza, inayapofusha yote, hali yako inakuwa mbaya zaidi. Jamani, vipi? Sasa ninakuonya, si kila mtumishi tu na kufungulia moyo. Tena atakwambia ndio Yesu Bwana. Haleluya. Kumbe huyu ana nyota inang'aa. Nawaambia wahubiri wengi sasa hivi ni waganga, lakini hajiiti mganga. Mimi nimezunguka hii dunia bwana, hata kwa wazungu sawa sawa. Fika mahali unaambiwa usikemee jini. Na watu wamekaa kanisani, yeye haleluya, ni Bwana, ni Bwana. Hivi nisipige jini wetu. Alafu unaambiwa pembeni ofisini. Nikaona huyu taira pepo huyu. Anafikiri mimi ni wale wale. Hata kama nimekwenda huko, mimi nalala barabarani. Ishia zako huko, alinipeleka Mungu anarusha, lakini nitasema ukweli. Si wa kunipa. Usiseme hapa, usiguse hapa. Sema hivi, waumini wataondoka kanisani. My friend, ni kuwacheni upofu au niwaambie ukweli? Ninampenda Yesu na tabia nzuri, sina tabia mbaya. Na wewe baba yako wa kiroho au anayekiongoza kiroho anapokuwa na tabia mbaya, na wewe unakuwa na tabia mbaya. Jamani, vipi? Yeye anapaa na wewe utaanza kupaa. Yeye ananyongwa na majini, na kunyongwa na majini. Yeye ni mtu wa kutapeli tapeli. Unajua, usiseme kuna matapeli nje, madhabahu pia zina tapeli. Yesu aliingia madhabahuni akakuta kuna mamichango, kuna manjiwa, mabiashara. Sikiliza, yeye alikuwa anaona hiki akitaki kukaa hapa, lakini wale wengine walikuwa na roho ya maeneo mengine, wanaona ndicho kinatakiwa kukaa. Ni kama leo hii madhabahu mbalimbali zinaona mambo hayo ya michango ndio yanatakiwa kukaa hapa, matambiko yanatakiwa kukaa hapa.
Maombi ya kuvuliwa nguo uchi yanatakiwa kukaa hapa, ndio wanayaona. Ano hatakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Pastor atakuchungulia mpaka huko, yeye ni nesi. Aondoke, mwambie pepo kipofu wewe. Na kama ulinizoea zamani unikome, maana wewe si pastor, ni pastor wa vipofu. Nenda huko, niache mimi. Naelekea Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Tuone utafika wapi wewe. Mimi nakwambia hata mimi niliambiwa nitafika wapi. Fuata mimi ninayeona tutakwenda. Oh, hatusikilizi sisi wazee wake wa siku nyingi wa Injili. My friend, Yesu aliwakuta wazee na wazee, lakini aliona vipofu hawa. Twende mbele. Simama mbele. Usijidharau ukaona ufai, yuko Mungu anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi. Ukisoma Mathayo 15:9 anasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyoni yao ni wanafiki. Sasa upofu unafanya unafiki. Yesu nakunyoshea mikono, unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hey, viti vya wanaokutoa laki laki waje hapa mbele wabarikiwe, ni wanafiki tu. Utajiri wako utazidi kuwa kipofu, yeye ananeemeka na shetani. Ndio namna za watumishi wa kishetani wanapobarikiwa. Mnasema Mungu kamuinua. Ni kweli Mungu kamuinua, lakini ni Mungu kipofu. Mungu chori chori. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaibiwa, unatengenezewa kwanza na discipline, unyenyekevu wa kukubali. Lakini mimi nashangaa watu wataki kumnyenyekea Bwana Yesu. Mnyenyekee utamwona. Kubali kufundishwa ya kweli. Sasa vipofu wengi wanajua nina degree mbili, nimesoma wapi? Umesoma upofu wewe? Natamani siku moja mtu aseme na master tatu, haya njoo. Mbona umebatizwa kwa kikombe wewe? Hii shule ulienda nini wewe? Soma Biblia. Mwalimu alibatizwaje? Mwalimu amefanyaje? Ase, mimi bwana. Huyu anasema nini? Nakwambia ninahubiri kama Yesu anapotaka. Yesu hakuja kuleta furaha hapa, alikuja kuleta ugomvi na shetani aachie. Na ameshaachia sana. Atafika wapi? Hata Yesu aliambiwa atafika wapi? Alipigwa pale msalabani ili aseme kweli uende mbele. Wewe unapanda, unarudi, unapanda, simama imara. Unajua Mungu anafurahishwa sana na mtu hata kama ni mmoja ambaye kweli ameamua kuwa nuru. Mimi nakwambia akiangalia hata kama yuko kwenye nchi moja anaonekana peke yake, Mungu anamshangilia na anamlinda. Unaweza ukaandikwa ukaongoza sala ya toba ya kipofu. Haya, kuna wokovu wa kipofu tena. Ndio maana hata watu wengi waliookoka, wale ambao wapokea roho kipofu, wanaomba zaidi, wanazidi kuwa vipofu, hata kuvaa nguo inatoboka, anakuwa hata ni mshamba, hata kuoga haogi. Jamani vipi? Anashikilia upofu haswa. Si amefundishwa? Inatakiwa unapookoka unafundishwa kweli, ni kama mtoto anavyozaliwa anakunywa maziwa, anakuwa, anafanyaje? Na baraka zinakuwa. Afya inakuwa, miaka inaongezeka. Sasa watu wanaishia mahali pabaya. Kuna madhara. Hivi vyakula unajua umekula, tapika katika ulimwengu wa roho. Vitoke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo umesali kwa ishara, tapika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sadaka inasema ni siri, unawekewa na risiti, jaza mwezi umetoa ngapi wiki iliyopita. Haleluya. Oh, tuna vyeti vya watoaji wazuri. Haleluya, piga makofi. Ejo, shangilia. Na nina robo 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 robo, kasika nini huyu? Unajua hata kuna neno ya kipofu. Na shetani ana nguvu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Jana jioni nilikuwa niko bafuni, kawa naelezwa habari ya huko na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yanaingia bafuni, nikarudi tena kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka, nikafanyaje? Nimsikilize good good. Hawa watoto Upofu ukautoa Hebroni. Nataka nikawabariki, nataka nikawape amani, nataka wakanione mimi ni Mungu wao. Lakini ukawaiwa mafundisho ya uongo. Tena unapojua nuru ukarudi kwenye giza, hali yako itakuwa mbaya sana. Mbele kwa Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mimi nikiomba Mungu afanye. Unajua Baali ni walikuwa vipofu, Elia alikuwa anaona. Anamjua Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utasema mimi namjua Mungu, namjua. Kweli wewe unamjua, lakini unayofundishwa ulichokula hajakuharibu. Hujakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Oh, anayepita hapa mbele ya dondosha 10,000 anapita posto hapa. Haleluya. Oh, hivi amuoni hawa ni waizi? Wewe umeshatoa sadaka. Hivi unamja hivi sadaka unamtolea mimi, unamtolea Mungu? Unajua sadaka ni ibada yako. Amjui nyie, mngejua vizuri kwamba ibada ikanyagwi na miguu, sijui. Unajua kuna mafundisho mengine lazima muelezwe. Wengine hawataki kuoa kwa sababu Paulo hajaoa. Paulo ni Paulo. Sio Yesu alisema msioe. Ndio maana mnazidi tu kutumbuizana uzinzi na kushika Biblia, haleluya, Yesu ni Bwana. Nani kawaambia? Vipofu. Nilipoanza kuhubiri, ase huyu atauliwa, huyu atauliwa. Mbona siuliwaki nipo? Wala sitauliwa mimi. Wamuue Mungu, wamuue Yesu, waue mbingu yote. Hiki ni kipindi cha mwisho. Sikiliza ninayokueleza. Baraka utabarikiwa. Msio watu wa kukimbilia miujiza. Miujiza mingine itakubeba. Na watu wengine wanasema mimi sitaki miujiza, wanakimbilia miujiza. Na mshangaa hata huyo. Wewe upendi miujiza. Unajua hata kuishi ni muujiza. Kazi ulionayo si muujiza. Iwe ni gari ni basikeli si muujiza. Unaamka asubuhi si muujiza. Jamani, msio vipofu eti mnakimbilia miujiza. Tokeni kwenye njaa huko. Wanatanga tanga, sijui Yesu akija atawakuta wapi. Tena nawaambia hivi, hilo neno ni kweli, na mimi nakwambia usitange tange, si Yesu atakuta wapi. Sasa ukisikia kuna harambee huko usiende, kuna matambiko usiende, hawataki wokovu usiende, wanasema sadaka ni matunda huko usiende, wanapokuambia mchungaji ndio Mungu huko usiende, wanapokubatiza tofauti na Yesu huko usiende, wanapokuambia maombi una 50,000 100,000 ufungue huko usiende. Hiyo ndo maana yake. Kaa pale unaona ukweli. Usiende kule unaona miujiza ya watu ambao waoni wanadondoka dondoka huko usiende. Yesu alifufua kitu kinaonekana. Acheni kuchezea watu kiini macho hapa. Mnapigwa upofu wote. Naona majitu yametoka na mawigi. Nimetoka Bagamoyo, nimetoka Udzungwa. Wapi wewe? Watakupataje? Vunja kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa mwisho. Simama imara. Linaweza kanisa likaitwa Yesu, likaitwa Holy Spirit, likaitwa Mungu, likaitwa Jehova, likaitwa Joshua, likaitwa Musa, likaitwa Biblia. Yaani maneno mazuri yasikutishe. Chunguza ni Bwana yuko hapo au ni najisi. Watu wanaacha kwenda makanisani kwa sababu kuna madeni. Wewe unaahidi ngapi? Wewe unaahidi ngapi wewe? Unaahidi ngapi? Mwandike. Halafu wewe unaona aibu akishafikiria namna kuibia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa umekuja kumsikiliza Mungu, hujakuja kusachiwa. Kwa hiyo umesachiwa, wala usimsumbue Yesu, ukome. Mwambie Baba, nimejua ukweli, wazirudishe katika ulimwengu wa roho, mnikome mwae. Yeah. Sasa kanisa itakuwa zina benki, si ndio?
Ikiwa na benki ni Yesu. Sio vibaya kanisa ikiwa na vitu, hicho kitu hakifai, inanyang'anya ukishindwa kulipa. Na Yesu hanyang'anyi, na kwenye Biblia imesema usichaji riba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba usikope benki, wewe kachukue. Bwana Yesu. Lakini kanisa kama hapa sisi tunapeleka proposal benki, na benki wanapenda makanisa kwa sababu yana hela. Yanajua kuna watu watalii. Nikiambiwa hivi, oh, kwa ajili ya Mungu anaibika jamani, mnauza nyumba au kiwanja, wewe usiuze, kula umeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnakubali kweli Mungu anaibika? Mwambie, amuulize huyu Mungu anayeaibika aibika. Sasa unaona vipofu? Eti Mungu anaangaliwa. Si benki ukienda wanakuhoji kwanza, eh? Afisa mkopo, eh? Anakusoma ramani. Hivi kweli Mungu anasomewa ramani? Huyu Mungu ataweza kunilipa? Ndio kanisa hiyo. Kila mwezi fulani marejesho, marejesho ni ya vipofu hayo. Ya Mungu wa mbinguni hamna kitu kama hicho. Mwenye kweli anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasali, hatujakaa huko. Sasa una najisi wewe? Huna? Oh, anazuia watu wasitoe sadaka. Hiyo ni sadaka. Sadaka ukiamua amka mwenyewe. Sawa sawa. Kazi ya Mungu sasa itaendaje kama anawasumbua watu? Jamani, kazi ya Mungu anaifanya yeye mwenyewe. Yeye ndio mwenye njia, atatumia wanadamu. Ukisema hivi amesema atatumia wanadamu, si ndio akili ametupa? Hajawapa hiyo akili, ni ya pepo. Nyang'anya nyang'anya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ndio linaponya. Naponywa na sabuni. Wengine walala kwenye mashuka picha ya mchungaji. Lazima nilale na hii chuka mchungaji tunatandika. Jamani, maagano haya, wana maagano, ndio maana amekuwa mtume, ndiye amekuwa pasta, lakini ni ya shetani. Hatatumia jina la Yesu, na akitumia jina la Yesu, Yesu alisema watapoteza hata wateule. Wateule ndio wanataka kwenda mbinguni, ni wengi wamepotezwa. Unayesikia sikiliza, sema navua shuka sasa. Oh, watakuja wengine vazi la kwenda mbinguni hakuna. Vazi la kwenda mbinguni ni utakatifu na wokovu wako ndani. Oh, tuvae mavazi meupe na viatu vyeupe. Rangi zote ni za Bwana Yesu. Hata kama umevaa kaniki, hata kama umevaa majani, oh, Bwana anakupenda tu. Simama imara, simama imara. Vipofu wanaangalia pesa za watu. Ndio maana watu maarufu wakifa utashangaa kama ni mkubwa askofu atatolewa makao makuu kuja kuhakikisha anamzika yule mwenye pesa. Oh, sikumzika, wanataka pesa zake. Kufa we maskini, kama utaona makao makuu ametoka huko, akufuate nini? Una kitu wewe? Selebuka tu wewe. Hakuna ubaguzi tu, au sio? Vitu wanaangalia vitu. Una Range Rover, una nyumba mbili, una ng'ombe wanatoa maziwa asubuhi. Mama pastor Bwana asifiwe. Yaani Bwana amenisihi sana usiku nikuombe. Oh, unasema kweli Bwana, maziwa yanatakiwa. Haleluya. Rafiki zangu, mambo vipi? Nitakufundisha damu ya Yesu umefundishwa. Nitakufundisha kitu umefundishwa. Mbinu kwanza. Hakuna jiwe litabaki juu juu yako. Nitakuombea sana. Haya yamekaa ni zero down. Umewahi kuona sifuri juu ya sifuri? Triple. Sifuri tatu umepata. Sasa umebaki hapa duniani kama mang'aa. Bwana nakutafuta, Bwana nakuona, nasimama. Unasimama na nini wakati wewe mwenyewe kipofu? Soma Biblia. Mimi si kipofu katika jina la Yesu. Wakasirike tena, wakasirike mpaka wapasuke. Ndio Mungu anasema yes, yes, jipu, jipu tunalipasua. Imekuwa sasa hivi ni injili ni ya kifamilia. Nimekuwa ni kama duka au kampuni nimefungua. Nimezeeka, binti yangu kawe mchungaji basi na mume wako ili msaidiane. Mtamuona Mungu. Mimi nakwambia Bwana akikusema ni wewe utakaa. Tujenge mwili wa Bwana Yesu. Una pesa ndio utapewa vyeo.
Sio kwamba msiwe mna pesa, nataka muwe mna pesa haswa. Wakafundishwa mafundisho, Bwana nipe kidogo nisije nikakukosea. Utapata buku mbili kesho una njaa. Unajua usiige madhaifu ya mtu. Oh, Sulemani alioa wake 700, na mimi kweli nina wangapi? Acheni hii mambo. Acha kukiri dhambi. Hujui alihukumiwaje na Mungu huko. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa jamaa? Shetani ana semina, ana kila kitu. Amepita kwenye Biblia hapo hapo. Mtawajuaje? Mbwa, mtawajua nani? Wewe unachangisha pesa umeshakuwa mbwa. Mwitu, mwizi. Muulize Bwana Mungu anasema, muulize nani? Tena ni ajabu sana watu wanaingia kwenye redio. Unasikia simu zinapigwa, kumbe mtu ameenda na watu wameshawaseti, nipigie simu Bwana uliniponya lile jambo. Oh, wako pamoja wamepanga. Kuna vitu vya ajabu. Nasema ni Bwana, ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huko wazungu kumeoza. Yaani usisikie Injili. Watu wanabadilishiwa Mungu mwingine. Unapofundishwa uongo ndio Mungu mwingine. Utasoma Biblia lakini Mungu ya changamano. Una ubatizo wa kisima umeenda nao. Sijui una cheti cha kwenda mbinguni, nani kakwambia? Tena umelipia hela wewe. Bora ungenunua vitumbua na matembele ukale ukapata damu. Bwana Yesu asifiwe. Panda ni panda panda, ni eka 2 3 au ngapi? Panda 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 panda, utavuna utavuna utavuna. Kweli kumtolea Mungu ni kuzuri, lakini mtolee kipofu utavuna dash. Wewe siri unayo mwenyewe. Sadaka ni ibada inaongea Mungu, lakini kama iko kwenye najisi, vile ulivyovinenea vinakuwa najisi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishana, hatugombezani. Shetani hapendi sana mtu ajue ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipokuja, yeye alikuja kuhubiri kweli na alikuwa anachukiwa kwa sababu alikuwa anasema haya na wengi walipona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto? Maisha yako msingi wake ni kiroho, lakini unaweza ukawa pia wa roho ya giza. Imani yako pia inaweza kuwa kipofu. Unajua imani inaona, imani inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mahali mwingine Yesu akasema sijawahi kuona imani ya namna hii. Yule mtu imani yake ilikuwa inasikia. Sio kwamba hazipo, zipo, lakini Yesu ndo alikutana na imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna imani unatakiwa uwe tajiri, lakini imani yako imeshakongorolewa. Wote hapa ni watumishi wa Mungu. Naomba mtoto hiyo kitu anasugua ache. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Umekuja hapo unaamini Mungu yupo, si ndio? Basi Mungu awe na wewe. Lakini umekuja hapa kuna kipofu unaambiwa Mungu awe na wewe. Si unasema amen? Ile amen ya kipofu inaingia kwako. Utachoka. Utalala na redio mpaka asubuhi mpaka jioni. Nuksi pale. Unaweza ukasikia maombi tunafunguliwa vitu hivi havifungui. Matokeo yake, Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake unazidi kuwa kipofu. Umenyamka eh? Umeamka eh? Bwana Yesu asifiwe. Sipigi mtu bwana, nataka usilale rafiki yangu ukapitwa. Sawa sawa. Tunapozungumza hivi kuna roho pia zinatoka. Kuna vitu pia vinatoka. Unapoelewa na ufahamu wako vinafunguka. Vingine si maombi, ni neno. Neno ni Mungu. Sasa Mungu anayefundishwa maneno aliyebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo nawaambia kwamba aliponiita wakati ule aliniambia 98% ya watu wote dunia nzima hakuna, ni mbili tu ndio inaenda mbinguni wakati ule. Nikiangalia kanisa nasema ni nini, ananiambia Yesu. Mbona watu wanampenda Yesu Jumapili?
Mbona watu wako na Biblia, lakini kwa haya naye kufundisha kama alivyonifundisha, kapime na uangalie. Unajua kwenda mbinguni ni wewe na roho yako na kile unachokiamini, si kwa majina. Usiambiwe tutakuzika. Hata zamani Mafarisayo walizika hivyo hivyo. Hata wale kina Pilato walikuwa watu maarufu sana, walizikwa na Mafarisayo. Unafikiri hawajazikwa? Walikuwa wameokoka? Hawajabaki hapo. Mshike sana Yesu. Na pia unaweza ukawekewa pia uwe kipofu wa kwenda mbinguni kwa namna ambayo unaenda kusomea uchungaji, lakini unaenda kusomea upofu. Mapokeo ya wanadamu mimi sitaki, kwa sababu sijatumwa hii kazi na Bwana na mwanadamu. Na hii kazi ya Mungu haijaletwa na mwanadamu, imeletwa na nani? Na ndiyo maana hakuna mamlaka yote inaweza kuwa juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Hii dunia yote ni ya Mungu, vitu vyake kaumba Mungu. Imewaje Mungu leo awekwe chini na shetani anashangilia, tena anashangilia sana. Yesu anaona hana watu, na Yesu aleta watu wengine wakaanza kuhubiri, baadaye wakamwacha Yesu, lakini wengine sasa wanaenda kutengenezewa kuzimu. Malango yao yamekwisha kufungwa, sasa itabakia ni aibu na kuporomoka na vichapo kila siku, kwa sababu ni wawindaji wa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia watoto wa Mungu? Eh? Mnanielewa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ya uzima. Sasa katika hizi njia za uzima, angalia sana. Usije ukawekwa kwenye njia ya ukipofu. Usije ukawekwa kwenye njia ya uongo. Yaani mtumishi anayetumia uongo au uchawi au Freemason, hapo huendi mbinguni, unakwenda shimoni. Au mtumishi anayetumia maagano au injili iliyo yani tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri ni Yesu anatokana huko nje? Ni uongo. Watu wangekuwa wanahubiriwa ukweli kama neno lilivyo na kufuatwa, watu wasingenungunika kuhusu jina la Yesu. Jamani, nasema uongo? Sasa na wewe si balozi wake? Eh? Ndio maana ikafika mahali Yesu akasema hivi, hata msipozungumza mawe yataongea. Ina maana kwamba hivi sio mawe kule barabarani yatahubiri. Kuna watu ambao walikuwa hawafai kuhubiri kama kina Paulo, kama kina Hebron, wataongea tu, na wengineo ndio mawe. Imekuwaje huyu anahubiri? Jiwe hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiwe acha likagonge mawe. Hapana kuogopa, usimame imara na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ukajitenge na maroho ya uongo, ukajitenge na roho za upofu. Unaweza ukatabiriwa na kipofu, roho za kipofu zinakufuatilia. Yale uliyoambiwa hutakao yaone, hutakao yatokee, kwa sababu ile roho ina upofu. Unaambiwa, unasema yes Lord, yes. Hata bwana afya ni Bwana, hata bwana wako ni Bwana. Uongo. Hata bwana afya, bwana usafi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa? Na Bwana tu ile ya kuwa na cheo cheo, tutofautishe. Tumekubali kuolewa na Bwana Yesu, si ndio? Tufuate anayotaka yeye. Lakini ukikubali kuolewa na kipofu, utafuata kipofu. Ndio maana mtu ananiambia nini huyu? Tena walioolewa na kipofu, ukiwaambia ukweli, hata salamu anaweza kusalimia. Ananiambia nini huyu? Wewe kijapo kiburi, aibu. Bwana Yesu asifiwe. Vipofu sasa wanasambaza na wanafanya mengi, lakini wapo wa Mungu na wengi wa Mungu wamezidiwa nguvu. Wamefanyaje? Wanazimishwa azimi hapa, azimishwe Hebroni. Hawajaanza leo. Cha kwanza wanakuzimisha kwa kitu inaitwa faranga, pesa. Ni nini? Pesa. Mimi nilishaambiwa wewe mchaka gani wewe? Wewe hutaki pesa?
My friend, mimi nimetumwa kutafuta kilichopotea. Kama ni pesa nazo Yesu. Kama ni mali anayo Yesu. Kama ni tajiri wa matajiri ni Yesu. Sasa watu wataki kumwangalia Yesu, wanataka za kukabana, hizi za aibu, za matusi na laana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Hata unauza mchicha wako ni mtumishi wa Mungu. Usipouza, mchungaji atanunua wapi? Daktari atanunua wapi? Daktari na yeye ni mtumishi, anachoma sindano. Ukiumwa atakusaidiaje? Umejifungua utafanyaje? Lakini zimekuja imani za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Za kuzikataa, mafundisho yao kuyakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapiga na vinanda kabisa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unawekewa roho ambayo sio. Ndio maana kama labda dereva anataka kulogwa, anaendesha gari ili apate, wanamtumiaga roho ya ajali. Haleluya. Ikishaingia ndani yake ni jini. Jini linamuongoza, nyosha darajani ndio barabara. Basi gari limeingia darajani. Yeah. Au utaolewa kwa kukosea kosea. Kwa nini? Ukishakuwa kipofu utaletewa hata mchumba ambaye si wa kwako, unasema ni Bwana, ni Bwana, kumbe wamefanya makorokodio yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Bwana Yesu, hata waseme tunamtafutia mke kichawi, sijui kaka lazima nimpate, nitamwendea kwa mganga maarufu, na kuambia umaarufu wowote na nguvu zake usitikisike kwa Bwana Yesu, unadunda tu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mama, unanielewa? Pana kutikisika. Imekuwa ni kero asubuhi, mzee wa kanisa, ile hela ya ujenzi ulisema nimekuja kufuata saa 12 kabla hujaamka. Ukilala chomoa ufunguo hivi wasichungulie waone haupo. Nafikiri hata huyo mzee wa kanisa anajua anamfanyia Bwana. Hebu tazama hiyo upofu. Sasa nani aliacha kazi ya kusanya kodi? Nani? Akaamua twende tukahubiri. Kwa hiyo mnatoka huko mnaenda kukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habadilishi, habahatishi. Kazi yake ameshaipanga, amekuumba wewe, umekuja duniani, amekutengeneza vizuri, amekupa na schedule, yaani ratiba ya maisha yako zimevurugwa vurugwa. Ndio maana ukienda haliendi, ukienda haliendi, ukienda hivi, lakini hayo yamepita. Hata kama umekosea, Bwana anakusamehe, tuanze upya, na yeye ni mwema, atarejesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Haya, viongozi vipofu, mtu anakuja na mimba kubwa namna hii, maskini. Ndio anaambiwa uje kufunga ndoa. Umeshaanza uzinzi, ndio unamletea Yesu kwamba umeiva. Hata waliofunga usiwacheke kwa sababu hawakujua, au sio? Na wewe mwanamke sema mpaka nibebe, na mwanamume mpaka ibebe. Unalana wewe. Usizi. Yaani sasa unajua tatizo mwanaume anaga alama ya kimwili inaonekanaje? Sawa sawa. Wanasema tu hata wao ni wazinifu kweli. Unakuja na mimba yako kubwa. Bwana nibariki. Nakupenda katika shida na raha. Tazama Rebeka. Yeye aliambiwa shida au raha tu. Kwa nini roho ya shida isikufuate mpaka vitoto vyako vyote vikome? Napiga saini shu shu king. Kwenye ulimwengu wa roho wanasema amejisatiti kabisa kwa mashida huyu. Upofu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza mwili wa Yesu ulipoharibika katika neno lake kuharibiwa, sasa tuujenge, simame imara. Hayo yamepita na samehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ole wake anaendelea na hayo mambo ataangamia. Unajua, nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Ukikasirika kasirika. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi sitaki kuchangisha pesa nikawa mpenzi wa shetani. Nina maidia wangu Bwana Yesu. Mambo yake ya Yesu mbinguni. Ninayoyaona ni ya mbinguni, ndio haya nakwambia. Sasa wako wanaona ya dunia hii, Yani yale maovu. Na usije ukasema sitaki dunia hii, utakuwa bado huna akili. Yesu alikaa dunia hii. Sasa vitu vibaya vya dunia hii ndio usivifuate, ndio maana yake. Ndio maana ndio utakaa hapa, utatawala, utaishi, utafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wengine hata wanakaa ndani wanasema tunasubiri kufa, hao wakiondoka haya majumba yanabaki yetu. My friend, ikidondoka nyota moja tu Yesu wakati anashuka, hata udongo ubaki. Utabaki kele uwi. Wachaga wanasema kele uwi. Nikiwa mtoto mdogo kwenye msiba, kele uwi. Inafanywaje? Sema basi, inafanywaje? Kila kabila lake lina kilio cha. Kimasai wana cha kwao. Kipare wana cha kwao. Kipare wanasemaje? Kisandawe, Kizigua, Kigogo. Sasa siku kila kabila kwa kabila lake ulini utalia. Kama utasema kele uwi, hakuna sikio la Yesu atakalo kusikia. Itakuwa ni siku mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda umekwenda sana, tusimame tuombe. Unaweza pia ukaingia katika kanisa la kipofu ukawa kipofu, lakini ukakaa kwenye nuru ukawa nuru. Haleluya. Nani anapenda kuwa giza? Lakini si tumepita, sasa ukawe nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Niguse tena,
Nyosha mikono juu.
niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, uniguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, niguse tena, niguse tena, oh, uniguse tena.
Nyosha mikono yako. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Yesu, nakupenda wewe, ndiye nuru ya kweli na Mwokozi wa ulimwengu huu. Bwana, ninaomba unisamehe pale ambapo hata nimeongozwa na vipofu nikaingia kwenye shimo kwa kujua na kutokujua. Naomba Bwana unitoe kwenye mashimo, na ninakataa kuanzia sasa, sitaki kuongozwa na vipofu. Yale yaliyoshikilia maisha yangu kwenye baraka, kwenye amani, kwenye safari ya kwenda mbinguni, niachilie kwa jina la